Ukweli halisi kuhusiana na wachezaji hawa kukosekana katika mechi ya Mashujaa uko hapa, lakini kabla hujaendelea mbele, hakikisha kwamba umesubscribe, bonyeza alama nyekundu hapo chini ili wa kuweza kupata habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka kona zote za dunia. Ukikumbuka kwamba ligi ya Tanzania Bara NBC Premier League inaendelea katika usajili na mechi pia zinaendelea kuchezwa. Kumbuka kwamba Yanga alicheza juzi, lakini pia leo Msimbazi anashuka dimbani kukipiga na Mashujaa. Sasa kwa historia ya Mashujaa kwamba hawajawahi kushinda wala kudraw mbele ya Simba. Simba ametoa kichapo kingi sana juu ya Mashujaa. Leo hii nakuletea habari kuhusiana na Kibu Denis na Mpanzu ambaye unasemekana kwamba wanaweza kukosa mchezo wa leo, lakini pia sababu zilizowafanya wakaweza kukosa mchezo wa leo. Kwanza kabisa kwamba hizo tetesi ambazo zinasemekana kwamba wanaweza kukosa mchezo wa leo, kwanza ni habari ambazo sio za kweli, kwani Mpanzu tayari iko katika listi na pamoja na Kibu Denis ambao wanaweza kucheza mchezo wa leo. Hivyo ni waandishi wa habari wasio na ufahamu mzuri zaidi wanataka kuharibu klabu ya Simba ama attention ya mchezo wa leo, kuhakikisha kwamba Simba wanapoteza ama kudraw kwa siku ya leo. Kwa hiyo Kibu Denis na Mpanzu wako katika mechi ya leo na kuna uwezekano mkubwa wa kuanza kwa Kibu pamoja na Mpanzu katika mechi ya leo. Kisha kwamba una subscribe, like na kushare. Hii ni Pashika TV. Ni channel ambayo inakupa habari za kweli na uhakika, hivyo hakikisha unafuatilia channel hii pekee, kwani inaweza kukupa habari za ukweli na uhakika. Chana na vurugu za mtandaoni, kwani za uongo. Hii ni Pashika TV.